Wagonjwa waliofika katika hospitali ya mkoa ya Bombo mkoani Tanga ili kupata huduma ya upasuaji wa kurekebisha viungo inayotolewa bure. Na hapa baadhi yao wanatoa shukrani zao kwa serikali.
Sasa shukrani zangu ni kwa serikali ya Tanzania pamoja na hospitali, uongozi wa hospitali ya Bombo pamoja na kampuni ya wazungu ambao wamekuja kwa ajili ya kutuhudumia bila malipo.
Nashukuru sana kwa serikali hapa kutufanyia kama hivi, nimeshughulikiwa bila gharama yoyote, tunawashukuru sana.
Naamini kwamba mtoto wangu mpaka sasa hivi tunavyorudi nyumbani ataweza kuandika, maana kiganja mpaka sasa hivi kinafanya kazi.
Nikipona nitaenda shule, nitakuwa daktari.
Mbali na msaada huo, pia wameahidi kuwasaidia baadhi ya wagonjwa katika kuwapa elimu, akiwemo mtoto Arnold Michael, kama anavyoeleza mratibu wa matibabu hayo Dr. Wallace Karata.
Kubwa zaidi pia wameweza kuahidi kumsaidia katika masomo yake kwamba aweze kusoma hadi katika kiwango atakachoweza kufanikiwa, kwa kuwa ana uwezo mkubwa kiakili na ufahamu.
Jumanne Karia ni mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa ya Bombo. Hapa anaeleza namna walivyosaidiwa na madaktari hao kutoka Ujerumani, huku kiongozi wa wataalamu hao akizungumzia namna walivyojipanga katika kutoa msaada.
Kwa hiyo wamekuwa ni msaada mkubwa katika hospitali na wateja ambao wangetakiwa waende nje ya nchi au nchi jirani ili kufanyiwa marekebisho baada ya kuungua katika mili, pia wale wenye midomo ya sungura pia wanawarekebisha. Kwa hiyo wamekuwa ni msaada mkubwa katika hospitali yetu. Pia wamekuwa na interest ya kutufanyia ukarabati katika jengo la Kilifu ambalo lina miaka zaidi ya 100.
We are full of energy to help your people here. We want to restore the Cliff Block. We want to build in their university for East African plastic surgical training.
Hii ni timu ya baadhi ya madaktari kutoka nchini Ujerumani waliofika katika hospitali ya mkoa ya Bombo ili kuisaidia jamii kurekebisha maumbile, iwe ni kwa mtu ambaye alizaliwa nayo au aliyepata ajali ya kuungua, wao wanasaidia. Na wapo hapa Bombo kwa kipindi cha wiki 2 na wanatarajia kuhudumia wagonjwa zaidi ya 50 katika kipindi hiki. Nikiripoti kutoka hospitali hii ya Bombo mkoani Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.